Amani hii sio kwa mtutu, ni kwa maombi. Maombi yana nguvu kuliko mtutu. Maombi yana nguvu kuliko matusi. Maombi yana nguvu katika roho zetu. Kwa namna moja ama nyingine, gharama tuliyopewa sisi kama taasisi ni kuhakikisha tunasimama na Watanzania, ni kuhakikisha tunaongea na Watanzania, ni kuhakikisha tunasema na Watanzania kwa vitendo. Kwa hiyo kupitia miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kama Mama Ongea na Mwanao tukaonelea ndani ya mwaka huu, mwezi huu, Mungu alileta kitu kimoja ambacho kila binadamu anatakiwa ajitafakari sana. Ndani ya mwezi mmoja kulikuwa kuna mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huo huo kuna Kwaresma. Ndani ya mwezi huo huo kuna miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu anataka kukuonyesha kwamba mtu mwema hukutana na vitu vyema mbele yake. Kwa hiyo sisi kama taasisi leo hatujaja kuongelea hapa mambo ya siasa au makundi maalumu au nini. Tumekuja kuongelea furaha ambayo Mungu anazidi kutupa. Lakini ndani ya mwezi huo huo mbeleni kuna Pasaka. Na katika Pasaka kuna mtoko wa Pasaka. Ewa. Narudia hapo. Ndani ya mwezi huo huo kuna Pasaka. Na katika Pasaka kuna mtoko wa Pasaka. Ewa. Sisi kama taasisi tukasema kuelekea kilele cha Pasaka kwa kuna mambo mawili. Cha kwanza tukaangalia, tunao wamama wajawazito. Wale wamama wajawazito wanahitaji kupewa support. Unajua unapofika kuwa mjamzito kuna mambo mengi unawaza. Kwanza unawaza kiumbe chako, lakini pili unawaza kama utajifungua salama na mtoto atatoka salama. Na bahati nzuri tuna madokta hapa wanaelewa hilo jambo. Tukasema sisi kama taasisi kuelekea mtoko wa Pasaka wa tarehe 20 lazima kuwe na vitendo. Tusiende tu. Tukasema tutatoa package ya hospitali zote za mkoa wa Dar es Salaam za wilaya. Zinaitwaje zile kwa Kiingereza, daktari? Unasemaje? District level hospital. Exactly. Zile zinaitwa district level hospital. Narudia hapo. Zinaitwa district level hospital. Tukasema zile zitamsaidia mzazi kwa sababu zile ni 90,000. Wengine wanauziwa 90,000, wengine wanauziwa 45,000, wengine wana... Lakini kuna mama, unajua kazi ya kujifungua ya mzazi ni kazi ya masikini, kazi ya tajiri, wote. Kuna mama hana hiyo, lakini anatamani akajifungue. Kuelekea mtoko wa Pasaka, tukasema lazima tuiguse jamii ya kina mama. Maana wakina mama sasa hivi ndio wenye taifa lao. Na ndio maana fursa hii inapopatikana ya kina mama, na sisi tuna join nao kuwapa nguvu. Miaka inayokuja, niliwahi kusema miaka inayokuja wanaume lazima tufanye mkutano mkubwa mno. Wengi tunaangalia wake zetu vikoba vyao vinaingiza bei gani. Kwa hiyo malio na watu ambao hawataka kufanya kazi ni wengi mno, wanaangalia vikoba. Lakini ndani ya mwezi huu tuna mtoko wa Pasaka ambaye si mwingine, tunahitaji kumpongeza kwa juhudi alizozifanya za kuunganisha kwanza wanamuziki mbalimbali, lakini pili huyu ni mkongwe na uwezo mkubwa wa kuimba. Ameimba nyimbo ambazo ndani ya nchi na nje ya nchi watu wanazipenda. Hachuji. Ukimuona leo kama umemuona jana, ukimuona jana kama umemuona leo. Na vile vile alipotuwekea ile mtoko wa Pasaka, sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumeamua kujoin naye.
Huyo si mwingine ni Christina Shusho. Tutakuwa naye katika siku ya mtoko wa Pasaka kumpa support kama mwanachama wetu wa taasisi ya Mama Ongea na Mama. Na bahati nzuri mtoko wa Pasaka huu wale wanamuziki wote unaowajua wa nyimbo za Injili watakuwepo The Dome wote. Na sasa hivi hakuna kiingilio, balaa linaanzia hapo. Sasa hivi kuna lile neno la Kiingereza, are you invitees? Si ndio hivyo eh? Are you invited? Si ndio hivyo eh? Mimi nimesoma Russia, sasa kuna vitu kidogo naruka ruka sana. Naongea, unajua Kiingereza kina vibe ukikosea kosea. Sichekecheke huko. Vitu vizito hivyo. Vinahitaji seriousness. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeamua kushirikiana na tunasema mtoko wa Pasaka wa mwaka huu ndio mtoko ambao utavunja rekodi katika taifa letu. Ni mtoko ambao haujawahi kutokea. Haujawahi kutokea. Pendeza, shika kadi yako, njoo tuimbe na Mungu. Sisi tumegawanyika kila sekta, ili mradi taifa lipumue, ili mradi taifa licheke, ili mradi wa Tanzania wajipe nafasi ya furaha. Furaha Mungu kamgea maskini na tajiri. Furaha ipo popote pale unapohitaji. Furaha itafutwi, furaha unaiamua wewe kuitafuta. Unapoitaka furaha ipo muda wote, furaha ipo. Huzuni ni wewe ukiamua maisha yako ya huzuni, lakini furaha ipo siku zote, furaha ipo. Kwa hiyo furaha ya siku ya mtoko wa Pasaka, vitu vifuatavyo vitakavyokuwepo pale. Mimi naogopa hata kusimulia vitu vitakavyokuwepo. Naogopa. Masebene ya Mungu haijawahi kutokea hiyo. Kutakuwa kuna vitu ambavyo viko tofauti na mitoko mingine ya Pasaka iliyowahi kutokea siku za nyuma. Lakini vile vile tutaliombea taifa letu, vile vile tutamwombea rais wetu. Lakini kauli mbiu ambayo tutaitamka pale ni kauli mbiu isemayo kwa maombi utashinda.